بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Matni ya Safinatu Najah ya Sheikh Salim Ibn Sumair rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Sheikh Salim Ibn Sumairi Al-Hadrami kitabu hichi amekiandika kwa madhhabu ya Kishafi, na darsa iliyomalizika tulimaliza katika faslu inayozungumzia kuhusiana na shurutu ijzai al-hajar fi al-istinjai. Baadaye tukaingia faslu fi faraidhi al-wudhu'i, faslu ambayo inazungumzia faradhi za udhu, faslu upambanuzi ambao unazungumzia faradhi za udhu. Na akasema Shekhe, furudhu lwudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Faradhi za udhu ni sita, kwa maana mambo ya lazima katika kutia udhu ni mambo sita. Al-awwal akasema an-niyya, jambo la mwanzo akasema ni nia, kusudio. Athani, ya pili, ghaslu lwajhi, kuosha uso. Athalithu ghaslu lyadaini, ya tatu ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na mirfaqi mbili. Tukasema kwamba mirfaq ni hii ndio inaitwa mirfaq. Kwa hiyo mirfaqi hii na mirfaqi hii, mirfaqi mbili. Arabiu masu shay'in min ar-ra'si, ni kupangusa sehemu ya kichwa. Alkhamisu ghaslu rijlaini ma'al ka'bayn, kuosha miguu miwili ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili. Tukaonyeshana vifundo viwili ni vipi katika mguu. Asadisu at-tartib, ni kufuata au ni kufanya kwa mpangilio, kwa maana ukaanza kuosha uso, ukaja mikono miwili, ukapangusa maji kichwani, kisha ukaja zako miguuni. Sasa mwingine akianza miguuni akija zake huku juu akasema lakini si viungo vyote vimepata maji, anaambua udhu wake huyo hautusihi kwa sababu hajafuatanisha kwa mpangilio. Na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja kwa mpangilio, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hiyo Qur'ani inazungumza hivyo kwamba mtakaposimama kuelekea swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka katika mirfaki mbili, kisha vile vile panguseni vichwa vyenu, kisha na miguu yenu yosheni mpaka katika vifundo vyenu. Qur'ani inaeleza hivyo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaeleza hivyo. Sasa mwingine akaja kuacha mpangilio huu, utaratibu huu, akasema yeye anaanza chini anakuja zake juu, hilo jambo litakuwa halisihi. Faslu pambanuzi, hii ndio darasa ya leo. Faslu pambanuzi fi niyya, kuhusiana na nia.
Watartib, na mpangilio. Aniyatu, anatafsiri anasema aniyatu qasdu shay'in, ni kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, chenye kuambatana, maana hali ya kuambatanisha na kile kitendo chake. Wa mahalluha alqalbu, na mahala pake ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni, na tulisema kwamba nia ni lugha ya Kiarabu, na sisi Waswahili tukatohoa tukaita hivyo hivyo nia, sisi tumefahamu, na sisi Waswahili tukaita nia. Kwa hiyo mtu ukimwambia nia ashafahamu nia ndo nini, kwa sababu tumelichukua neno la Kiarabu tukalitumia katika Kiswahili likawa lishazoeleka nia. Lakini nia ni tamko la Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili ni kukusudia. Sisi tumefahamu ni kufanya nini? Kukusudia au kusudio. Na kusudio la mtu linakuwa linakaa moyoni, halikai katika mdomo, au kwamba mtu labda alizungumze ndo wewe uweze kujua kwamba huyu kusudio lake ni nini hasa, lakini kusudio linakuwa kwa moyoni. Kisha akasema watalaffudhu biha sunna. Vitabu vyote vya Ash-Shafi'iyya vingi vyao vinasema talaffudhu biha sunna, yani kutamka nia ni sunna, na wana maana kwamba mtu kuisaidia ile nia yake iliyoko moyoni kuileta katika mdomo, lakini si sahihi kusema kwamba kutamka nia ni sunna. Ukiambiwa sunna wewe unafahamu nini maana yake? Maana yake kwamba ni jambo ambalo alikufundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume hajafundisha hivyo. Mtume ameiachia nia kwamba ibakie ndani ya moyo. Tumefahamu? Nia ibakie ndani ya wapi? Ndani ya moyo, isitamkwe ndani ya ulimi. Ndio maana hapa akasema kwamba nia pahala pake ni moyoni na haitamkwi katika ulimi. Lakini watu wakaandika baadhi ya maelezo ya kunuia na jamii ikawa imeathirika kwamba mtu akitaka kuswali anasema nawaitu usalli faradha salati au faradha salati dhuhuri arba rakaati imaman au maamuman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ndio nia ambayo watu wanatamka. Lakini nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya nawaitu, manake nimekusudia, an usallia, kuswali, faradha salati, faradhi ya swala, dhuhuri, swala dhuhuri, arba rakaati, yenye rakaa nne, imaman, mimi ni imam, hali ya kuwa ni imam, au maamuman, hali ya kuwa ni maamuma, lillahi, kwa ajili ya Allah, Allahu akbar. Sasa haya maneno haya nilikusudia kuswali swala ya faradhi yenye rakaa nne ya dhuhuri, hali ya kuwa ni imamu au maamuma kwa ajili ya Allah, Allahu akbar. Haya maneno mtu ataona kama kwamba ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayapo katika mafundisho ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi baadhi yetu tushazoea. Lakini tukiulizana, kwani ibada ikiwa kwamba kila ibada kwamba ndio unuie, mbona ibada nyingine sisi hatunuii? Mfano wewe umechukua Qur'ani, unasoma Qur'ani, umechukua msahafu unasoma Qur'ani. Bila shaka hujachukua msahafu ukakusudia kusoma, isipokuwa kwanza ulikusudia kwamba sasa nichukue msahafu nisome Qur'ani. Kweli sio kweli? Kweli. Lakini mbona hujasema nawaitu an aqra alqur'ana thalatha ajzai lillahi ta'ala? Mbona hujasema hivyo kwamba nimekusudia kusoma Qur'ani juzuu 3 au juzuu 1 lillahi ta'ala, Allahu akbar, wakati kusoma Qur'ani ni ibada. Hilo la kwanza. Haya, tunakuja kufanya tendo la jimai. Kufanya tendo la jimai ni ibada, si ibada? Ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kiungo cha mmoja wenu kuna sadaka. Manake mwanamme anapokutana na mke wake akafanya tendo la ndoa, basi wanaandikiwa ujira, tena ujira ulikuwa mkubwa sana. Mwanamme anaandikiwa ujira na mwanamke anaandikiwa ujira kwa kule kukutana kufanya tendo la jimai. Maswahaba akashangaa sana, vipi ayati ahaduna shahawatahu, mmoja wetu anaendea matamanio yake akisha kwamba kuna malipo ya Rasulullah.
Zama jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hawa maswahaba wanashangaa kwamba mtu amekutana na mke wake, anastareheka, anapata mapenzi, huyu anapata raha na huyu anapata raha, wanashangaa kwamba ndio wataandikiwa malipo wakati wanapata starehe. Mtume akamwambia, hebu nipeni habari ikiwa kwamba huyu ambaye anastareheka na mke wake, haya matamanio haya, akaenda kumtafuta mwanamke sio mke wake, akafanya naye zinaa, je, anapata madhambi hapati madhambi? Wale maswahaba akasema anapata madhambi. Basi akamwambia kadhalika, wakati kwamba matamanio yake ameweka katika njia halali anapata thawabu. Simefahamu? Sasa hii ni ibada, lakini mbona mtu anapokwenda kwa mke wake hanuii? Hasemi nawaitu an ujamia mraati thalatha marati lillahi taala. Mbona hasemi hivyo kwamba mimi nimekusudia kunuia kufanya jimai na mke wangu mara tatu kwa ajili ya Allah? Kule tu hakuna takbira, Allahu akbar. Simefahamu? Mbona hasemi? Hii yote inaonyesha ibada yoyote ile nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Nia manake ni kusudio. Simefahamu? Wengi wa watu tunawasikia katika swala, mtu anaswali ananuia adhuhuri, lakini swala anaswala asiri. Je, swala yake itakuwa ndo haifai? Simefahamu? La, swala yake iko sahihi kwa sababu kusudio lake ni kuswali asiri, sio ile tamko ambalo alikuwa amelitamka. Sijui mnaelewa? Kwa hiyo maana yake kwamba kusudio liko moyoni. Wewe ukisimama ushajua kwamba wewe ile kitendo cha kuja msikitini mpaka ukaingia msikitini, unajua kwamba wewe unakuja kuswali swala gani, na mpaka umesimama ima mbele umekuwa imamu, ushajua kwamba wewe ni imamu, au umesimama nyuma ya imamu, ushajua kwamba wewe ni nani? Maamuma. Akesha, je, unaswali kwa ajili ya nani? Unaswali kwa ajili ya Allah. Yote hayo maana yake ushajua hapo ndani ya moyo wako. Na mtu inawezekana akanuia kitu hichi, lakini kachukuliwa kile cha moyoni, kwa sababu cha moyoni ndicho ambacho kilichokusudiwa. Leo mfano mwingine, inawezekana kwa pengine wanawake ni mashoga, na hii mifano ipo katika jamii yetu. Wanawake ni mashoga, lakini kuna shoga mmoja nje anaonekana ni msafi sana. Siku hiyo mmoja akaenda kumtembelea, akapaona pale karoni pachafu sana. Basi wale ambao walikuwa wamepaona ni pachafu wanakuja kuhadisia mashoga wenzi wao, unayo taarifa, yule shoga yetu mmoja ukimwona nje msafi, hana tikamee hakuna, lakini hapo karoni pake ni pachafu, mchafu sana nyumbani kwake. Kweli? Usijekuwa unatudanganya kweli, hebu twendeni na sisi tukashuhudie hayo unatuhadithia. Wale watachukuana watakwenda mpaka katika nyumba, wanakaribia tu kuifika ile nyumba, yule waliokuwa wamemzungumza anatoka nje. Kitendo cha kutoka nje, wale wanawaambia mguu huu mguu wako, tumekuja kutembelea, manake siku nyingi hatuja kuona. Je, tunaulizana sisi, kweli yale walotamka ndio makusudio yao kwamba wamekuja kumtembelea, au kusudio lao wakapaone karoni? Mbona msemi wakaone karoni? Kwa sababu wamehadisiwa wao. Simefahamu? Kwa hiyo maana yake kusudio linakaa moyoni. Simefahamu? Na hata mtu akija akasema kwamba bana, hii imekuletea zawadi, mtu mwingine inawezekana kaja na kuku katoka naye shamba, umefahamu? Labda mtu umekaa katika istikama katika dini katika hivi, lakini nia yake hujui. Wewe utaona akaniletea zawadi tu, kumbe miwarai dhalika shay'un akhar, nyuma ya hapo anakusudia jambo jingine. Kwani watu wengine hawarogi kwa kuku? Mtu anapelekwa kuku, lakini kumbe kusudio ni kurogwa, kufanya uchawi. Sijui umefahamu? Sasa kusudio linakuwa halioni mtu mpaka labda mtu mwenyewe akuelezee, ndio kwamba kusudio unalijua. Kwa hiyo kusudio pahala pake ni moyoni. Kwa hiyo hata swala unaswali kusudio lake liko moyoni. Sijui umefahamu? Kusudio liko wapi? Moyoni. Kwa hiyo nia pahala pake ni moyoni. Naam. Kisha akasema wa waqtuha inda ghasli awwal juz'i min alwajhi, na wakati wake anasema ni pale kuosha ile sehemu ya mwanzo, manake ile josho la mwanzo ile, manake ile kobwe la mwanzo lile la uso. Kwa madhehebu ya Kishafi manake wanakusudia ile mara mwanzo, kwa sababu unakosha mara tatu, unachukua mara mwanzo pale ndio unalitia ile kusudio lako, lakini nia inaanza kabla ya wewe kwamba hujafika katika ile sehemu ambayo unachukulia udhu, yani na kusudio pale unapofika tu yalipo maji ya udhu, unapotia udhu tayari kusudio linakuwa lishapatikana.
Sio kwamba lazima ufatishie useme hivi kwamba nawaitu faradha wudhui. Sio jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelifahamisha hilo. Sasa vipi hichi ambacho tunachokieleza ni jitihada ya mwanachuoni, na wanasema wanachuoni la ijtihad fi wurudi nas, hakuna jitihada wakati kwamba nasi za dalili zimekuja, na ile hadithi ambayo inasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Kisa hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wale masahaba wale, tuhameni jamani, tuelekee Madina. Kuna baadhi ya masahaba wakasema sisi kwenda katika mji mgeni haiwezekani, tutabaki hapa hapa katika mji wa Madina. Sasa kuna mmoja yeye alikuwa manake anania, baadhi ya wanachuoni wanaelezea kwamba alikuwa ana nia ya mwanamke fulani kutaka kumuoa. Yeye alipoambiwa hame na Mtume hakutaka kuhama, lakini aliposikia sasa yule binti anataka kumuoa anataka kuhama, akaona tu hapa ni yeki, watu wa Madina watajamchukua mchumba wangu. Kwa hiyo na yeye akafanya nini? Na yeye akasema anahama kwa ajili ya Allah na mtume wake, lakini sio kweli kwamba anahama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Analo kusudio lake. Kusudio ni lipi? Yule mchumba wake akifika kule apate kumuoa. Sijui umefahamu? Sasa ndio Mtume sasa akasema maneno haya, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanafungamana na nia, makusudio. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu analo kusudio analokusudia. Kisha akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye itakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Wa man kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye itakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, pia walikuwepo hao kwamba walikuwa na hama, wamesikia kwamba Madina kuna biashara nzuri, wakahama vile vile wakaelekea Madina, si kwa ajili ya Allah na mtume wake. Ndio akasema wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye atakayekuwa kuhama kwake kwa ajili ya dunia ile ipate dunia, au imraatin, au kuhama kwake kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, amuoe, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, kuhama kwake itakuwa ni kwa lile alilohamia. Sijui umefahamu? Sasa kwa sababu kusudio hakuna ambaye analijua. Mtume amejuaje kama kuna watu wanahama si kwa ajili ya Allah, wanahama kwa ajili ya dunia, wanahama kwa ajili ya mwanamke? Yeye amefunuliwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa makusudio yao yako moyoni kwamba sisi tunaelekea kule kwa ajili ya biashara, tunaelekea kule kwa ajili ya kuoa wanawake. Sijui umefahamu? Kwa hiyo kusudio siku zote linakaa wapi? Linakaa moyoni. Na watartib, na kufanya kwa mpangilio, alla yuqaddama udhun ala udhun, pasitangulizwe kiungo dhidi ya kiungo chengine, kama ambavyo tulikuwa tumeeleza mwanzo kwamba wewe usije ukatanguliza kiungo, labda ukaanza kichwa ukaja zako kwenye mikono akesha ukaja miguuni, manake kichwa ukawapaka kichwani, akesha ukaja mikononi, ukaja miguuni, akesha ukamalizia usoni, au ukaanza miguuni ukaja kichwani ukaja usoni ukamalizia mikononi. Lazima ufuatilie ule ule mpango au mpangilio ambao uliokuwa umeelezwa na sheria ya Uislamu. Maana yake utaanza uso, utakuja katika mikono, akesha utakuja katika kichwa, kesha utamalizia miguuni. Kwa hiyo mpangilio ni muhimu sana katika jambo la kutia udhu. Faslun, upambanuzi fi ahkami almai, kuhusiana na hukumu za maji. Haya maji ambayo tulikuwa tunatumia yana hukumu zake, Uislamu umeelekeza. Anasema almau alqalilu, maji kidogo, wa kathirun, na maji mengi. Ima maji yatakuwa ni mengi au maji yatakuwa ni nini? Kidogo. Sasa anasema alqalilu ma duna qullatayn, maji kidogo ni yale ambayo yalikuwa chini ya qullatayn. Wanasema madoo 12 ndio qullatayn inaanza kukamilika hapo. Wengine wakasema kwamba 11, na wengine wakatoa vipimo vingine kwa mujibu wa vipimo ambavyo vilikuwa vimekuwa wamevizoea watu, wakasema kwamba hii ndio itakuwa kullatain. Tumefahamu? Lakini maji mengi yanajulikana kwamba haya ni maji mengi. Kwa hiyo kidogo anasema yale yaliyoko chini ya kullatain. Walkathiru kullatan, na maji mengi ni kullatain, fa akthar, na zaidi ya hapo. Kisha akasema alqalilu yatanajasu biwuqu'i najasati fihi, maji yaliokuwa kidogo yananajisika kwa kuingia najisi fihi, ndani yake, wa illam yataghayyar, hata ikiwa kwamba Hayajabadilika. Sijui umefahamu? Baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, na hususa hawa wanachuoni wa Kishafi kwamba maji yakiwa kidogo yakiingiwa najisi, basi maji hayo hayafai kutumia hata ikiwa hajabadilika. Lakini usahihi, maji ya sawa yakiwa mengi, sawa yakiwa kidogo, ikiwa kwamba hali zake tatu. Sasa maji yana hali hizi tatu, kuna tamu na kuna launu na kuna rihi. Tamu manake ni ile ladha yake. Mtu anakuja anakuambia maji yameingia najisi hayo, lakini baada ya kuonjwa yale maji yako maji kama maji. Akesha launu, rangi yake iko rangi kama vile ya maji, akesha na nini, harufu yake iko vile vile harufu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maji ikiwa kwamba hali zake zimebakia vile vile hazijabadilika, basi hayo maji yanahesabika kwamba ni tohara, yanafaa kutoharishia. Ikiwa kwamba iliingia najisi na hizi hali tatu hizi, maji yanazingatiwa hali hizi tatu. Ikibadilika moja tu katika hali hizo, maji hayo hayafai kutumia. Lakini katika baadhi ya akwali kwamba maji kidogo yananajisika kwa kuingia najisi ndani yake hata ikiwa hajabadilika. Hii ni kauli, lakini ipo kauli na ndo ambayo ndio kwa sahihi inazunguka pamoja na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji yanazingatiwa kutokana na hali yake, hali zake tatu. Na wewe ndio utakana uzijue Muislamu, hali tatu hizi lazima uzijue ghibu, ujue ladha ya maji, uijue kwanza kabla haijaingia najisi. Ladha ya maji sote tunajua, au hatujui? Ladha ya maji sote tunajua. Ukionja sasa, mbona kama kuna uchumvi uchumvi huko, mbona ya maji kama sielewi elewi yani. Sijui umefahamu? Inawezekana kwa pengine shengi ya najisi humo, kwa hiyo achana nayo maji hayo usitumie. Au umekurubisha karibu na pua, unasikia harufu ambayo si ya maji, maji hayo hayafai kutumia. Au rangi yake maji yashabadilika, hayafai kutumia. Walmau kathir, na maji mengi anasema la yatanajasu illa idha taghayyara ta'muhu, na maji mengi hayanajisiki isipokuwa yatakapobadilika ta'muhu, ile ladha yake ikibadilika, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Yani kibadilika moja katika hali hizo, basi maji hayo yanakuwa hayafai kutumia. Kwa hiyo usahihi katika masala haya ni kuangalia hali zake tatu. Hali ya kwanza ni nini? Ladha. Hali ya pili rangi. Hali ya tatu harufu. Yaani ikibadilika moja katika hali hizi tatu, maji hayafai kutumia. Kuna swala hapo, kuna masala. Maji inawezekana imebadilika rangi yake, lakini yako tohara, lakini hayafai kutoharishia. Sijui umefahamu? Yaani maji tohara, lakini hayafai mtu mwingine kutoharishia maji hayo, lakini safi. Maji gani haya? Eh? Vipi? Mapovu. Mapovu maji yakuwa maji ya sabuni. Eh? Eh? Kisimani. Eh. Hata juisi mnazotengeneza ziko tohara, lakini tayari mshazibadilisha rangi. Umefahamu? Chai, juisi zote hizo. Umefahamu? Chai maana yake usimtengezea maji, lakini umetia majani ya chai, si ndio? Kwa hiyo ushabadilisha rangi yenyewe yako tohara, na ndio maana unapeleka kinywani unakunywa, lakini huwezi ukachukua chai sasa ukaanza kutilia udhu, wala huwezi ukachukua juisi sasa ukaanza kutilia nini, ukaanza kutilia udhu, kwa sababu kuna hali ambazo wewe ushafanya nini, ushabainikiwa kwamba haya kweli tohara, lakini haifai mimi kujitoharishia. Kwa hiyo juisi haifai kujitoharishia, wala chai haifai kutoharishia, wala maji mengine yote ambayo tayari shabadilika rangi lakini yenyewe yako tohara haifai kutoharishia. Umefahamu? Mwingine akasema maji ya kisimani. Maji ya kisimani yatakuwa yapo katika maji yake yale yale, isipokuwa labda ikiwa kuna mwani umefanya kidogo, ufanya ujani ujani, au maji ya kwenye povi yalipokuja kupimwa maji yako tohara yako safi, lakini ule mwani ule umefanya, maji hayo yatafaa kujitoharishia. Umefahamu? Lakini kuna maji mengine wamekuja wanyama wakali, asibao, wakanywa katika maji yale, labda simba au chui wamekuja katika maji yale wakanywa, sawa iko umewaona, sawa iko hujawaona.
Wewe vipi? Ikiwa una wasiwasi wewe mwenyewe shaka, acha usitumie. Da ma yaribuk ila ma la yaribuk, wacha lenye kukutia shaka liendee lisilokutia shaka. Simefahamu? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na masahaba wakenda sehemu akalikuta hodhi kubwa la maji. Kuna mmoja katika masahaba akamuuliza yule bwana mwenye hodhi pale, je, katika hodhi lako hawaji wanyama wakali kuja kunywa maji? Mtume akalidiriki ile swali akamwambia usimjibu. Simefahamu? Yule bwana mwenye hodhi akahajajibu jawabu, wakaondoka akenda na safari yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa sasa, kuna siku Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akatoka na masahaba wengine pamoja na matabiina, wakapita sehemu kuna hodhi. Kuna mtu akauliza swali mithili ya yule aliyomuuliza bwana mwenye hodhi wakati walipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, je, wanyama wakali hawaji hapa? Umar akamwambia usimjibu. Simefahamu? Kwa sababu kisha Umar ndiye akatoa sababu, kwa sababu sisi tuliwahi kutoka na bwana Mtume swalla sallam wakati alipokuwa hai, tukapita mfano wa sehemu kama hii. Kuna mmoja wetu akauliza, Mtume akasema asijibiwe, kwa sababu kitendo cha kujibiwa sasa watu wanaanza kupata nini? Shaka. Simefahamu? Sasa bora utumie kitu ambacho hakina shaka. Vipi kuhusiana na paka? Amekuja mwenyewe, umeweka maji yako unataka kutia udhu, yeye akaja akanywa. Je, nitilie udhu sitilie udhu? Na paka ndo tunao majumbani, unatilia udhu. Simefahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam fa innaha min at-tawafina at-tawafati alaykum, au paka ni katika wale ambao wamekuzungukeni, kwa maana hawana shida yoyote, ila ikiwa wewe una shaka, sema mimi siwezi, una shaka acha, lakini usibatilishe au usilifanye jambo kwa ni haramu kwa wote. Wewe uko una shaka unaacha, kwa sababu Uislamu siku zote unaelekeza katika jambo ambalo lilokuwa mtu asipate mashaka yote yale, sababu ukitia shaka katika jambo ina maana nafsi yako ishakuwa haijatulizana katika jambo. Kwa hiyo unatakana kwamba lile uliache uliendee lisilokuwa na shaka na wewe. Kwa hiyo hayo ni masala ya maji katika kuyatumia maji. Kwa hiyo mnatakana kwamba myafahamu katika masala haya. Faslu, pambanuzi, fi mujibati alghusli, katika mambo ambayo yanawajibisha kukoga. Likikupata moja katika mambo hayo ni lazima kwamba ukoge. Mujibati alghusli sitatu, mambo yenye kuwajibisha kukoga ni sita. Ilaju alhashafati fil farji, kwanza kuzamisha kichwa cha dhakari katika utupu wa mwanamke au utupu wa yoyote katika viumbe. Yaani kwamba mtu labda anafanya tendo la ndoa ikawa kwamba ile sehemu yake ya siri ikagusana na sehemu ya siri ya mwanamke, hapo josho lishawajibika. Wa illam yunzil, hata ikiwa kwamba hajashusha zile mbegu za uzazi. Mwingine anasema mimi nilikuwa na udhu, lakini ndo nilikuwa kwamba nataka kufanya naye tendo la jimai, ile sehemu yangu ya siri ikashagusana sehemu yake ya siri, nikasikia adhana nikaacha. Natakikana ukakoge, sio kwamba useme udhu wangu nilikuwa nao ukavaa huyo ukaenda zako msikitini. Lazima ukafanya nini? Ukakoge, kwa sababu tayari ile sehemu yako ya siri shagusana na sehemu ya siri ya mwanamke, na yeye mwanamke vile vile anatakikana akafanya nini? Akakoge. Lakini labda ilikuwa ni katika vitangulizi tu, mulaaba, nimefahamu. Labda mtu alimbusu tu mke wake mathala, je, itamlazimu kwamba yeye kwenda kukoga busu tu ikiwa kwamba hakushusha yani zile mbegu, haimlazimu kwenda kukoga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabusu wake zake. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'dha nisaihi wa yakhruju wa yusalli wa huwa kadhalik. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabusu mmoja katika wake zake na akitoka kwenda kuswali hali ya kuwa na udhu wake ule ule. Alikuwa maana yake afanye nini? Haendi kutia udhu mwingine. Lakini Aisha katika hadithi nyingine anasimulia kwamba Mtume alikuwa ni mmilikifu mno wa kuzuia kiungo chake, yani yale shahawa zake ni mmilikifu, kwa maana ni madhubuti sana. Kwa hiyo na wewe ikiwa kwamba ulibusu tu mujarrad wa kubusu, mambo mengine hakupanda kichwani, akesha ikawa akili haipo, sijafahamu, ikawa kwamba upo pale pale, basi inaruhusika hivyo. Lakini ikiwa kwamba unaona mimi bana nikisikia sauti tu ya mke wangu seuze tena busu, akili inakuwa ishabadilika, ishachenji, Wewe unatakana bora kwanza udhu wako utumie kwenda kufanya ibada ya swala, kisha baadaye tena mambo hayo utafuata. Nafahamu hayo masala haya. Hilo jambo la mwanzo, kuzamisha kichwa cha dhakari katika sehemu ya utupu. Na utupu sawa ikiwa ni utupu wa mtu mke wake, au sawa ikiwa kwamba huyu mtu amefanya maovu, amekwenda kuzini, au sawa huyu mtu amefanya maovu kama ambayo tunawasikia katika maredio, katika mawio, kwamba mtu amekamatwa amemwingilia mbuzi, ng'ombe, si tunasikia hayo? Ni madhambi makubwa, lakini pamoja na madhambi hayo anatakikana kwamba akakoge. Sisi tumefahamu? Anatakikana akafanya nini? Akakoge, kwa sababu utupu wake umegusana na utupu mwingine, umeingia katika utupu mwingine. Anatakikana akafanya nini? Akakoge. Akikoga ndio madhambi yashafutwa? La, madhambi yako pale pale, atubie kwa Allah kwa sababu ni makosa makubwa. Hii ni hukumu nyingine ya kwa yeye atoharike kutoka na ule uchafu ambao walikuwa uko nao wa janaba. Wa khurujul mani, na jambo jingine ni kutokwa na mbegu za uzazi. Khurujul mani, kutokwa na mbegu za uzazi au kutokwa na manii, kutokwa na mbegu za uzazi ambayo ndio hayo manii kutokwa nayo. Na kutokwa huko kuko kwa aina mbili, ima kwa shahawa au pasi na shahawa. Labda mtu alikaa tu zikawa imemtoka, basi anatakana akatie akakoge na atie udhu. Si umefahamu? Shahawa maana yake kwamba amekuwa na mke wake katika mulaaba na kadha na vitu kama hivyo, ikawa zimemja shahawa, mbegu za uzazi zikatoka. Zikitoka mbegu za uzazi anatakana akatie udhu. Bila shahawa ndio fupi, maana yake kwamba amekaa usingizi ukamchukua, usingizini akaota ndoto za kijitu kizima akamwaga. Na hii ni kwa mwanamke na kwa mwanamume, kwa maana wote hao wanatoa mbegu za uzazi. Mmoja katika maswahaba wa kike alishangaa sana, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, hivi mwanamke kwa yeye anaota ya Rasulullah na anatoa mbegu? Akamwambia Mtume mara nyingi akijibu jawabu kama hizo hupenda kutoa faida. Akamwambia, ikiwa kwamba haoti mwanamke na wala atoe mbegu za uzazi, kunapatikana vipi mtoto kufanana na mama yake? Sijui umefahamu? Yaani anaweza kazaliwa mtoto akafanana na mama yake. Sasa yale maji yale, Mtume akawafundisha watu sayansi, akawaambia maji ya mwanamke na maji ya mwanamume yanapokutana na maji ya mwanamume yakayashinda maji ya mwanamke, ndio mtoto anakuja wa kiume. Lakini maji ya mwanamke yakakutana na maji ya mwanamume, yale maji ya mwanamke yakashinda maji ya mwanamume, ndio mtoto anakuja kafanana na nani? Na mama yake. Sijui umefahamu? Kwa hiyo Mtume amekwisha kuyafahamisha zamani, lakini leo wamekuja wazungu wakasema X na Y. Y ndio mbegu za kiume, X ndio mbegu za kike. Kwa hiyo X ikitangulia basi hapo anapatikana mwanamke, Y ikitangulia basi hapo anapatikana mwanamume. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hayo tangu uhai wake. Wal haid, na hedhi vile vile. Jambo jingine hedhi, mwanamke akiingia katika hedhi, akimaliza hedhi yake anatakana akakoge. Akafanya nini? Akakoge mwanamke akimaliza hedhi, akajisafishe vizuri, ajitoharishe vizuri, akoge. Na leo ni masikitiko makubwa sana, ulimwengu huu umewafanya watu hawajui hukumu zinafungamana na masala ya dini. Wanawake wengi hawajui namna kujitoharisha kwa mujibu ya Uislamu ulivyokuwa umefahamisha. Leo masala ya hedhi wanayajua zaidi wanaume kwa sababu wanasoma dini zaidi kuliko watoto wa kike, ambapo kumbe ilikuwa inatakikana wanawake wao ndio wajue zaidi masala ya hedhi kuliko wanaume, kwa sababu ni masala ambayo yanafungamana na wao. Kwa hiyo wao wanatakikana wayajue zaidi, lakini leo wanawake hawana mambo hayo ya kusoma dini yao. Na hedhi ina hukumu nyingi sana, ina masala mengi sana ambayo mwanamke anatakikana yafahamu, lakini na wewe mwanamume unatakikana ufahamu, kwa sababu wewe mwanamume ndio msimamizi wa mwanamke. Kwa hiyo fahamu hedhi inatoka. Mwingine yeye siku zote anatokwa na hedhi, siku zote, hakuna siku ambayo alikuwa anatokwa na hedhi. Huyu anahesabika kwamba ni mustahadha, ana damu ya ugonjwa. Sasa huyu hukumu yake atapewa ile aghlabia ya wanawake.
Kwamba labda tangu apate siku zake akawa anatoka na damu za hedhi tu, anatoka na damu za hedhi tu, hazuii, hajawahi kwamba kuna siku labda alizijua siku zake kwamba mimi siku zangu labda 6 au 7, yani yeye tangu apate hedhi basi anatoka na hedhi tu, hazuii. Huyu anatakana apewe aghlabia ya wanawake. Wanawake wengi wanakaa siku ngapi? Siku 7. Basi atapewa siku 7, kwamba wewe unatakana ukae siku 7. Zikimalizika siku 7 unatakana ufanye nini? Ujitoharishe, ukoge, sijui umefahamu? Kisha ufanye nini? Uswali. Na kama ameolewa na ruhusa kukutana na nani? Na mume wake. Sasa mume anaweza kusema mimi siwezi bana, maana kuna madamdamu pale, itakuwaje? Hiyo ni mitihani tu, lakini damu ile haisabiki kwamba ni damu ya nini? Damu ya hedhi, haisabiki tena kwa ni damu ya hedhi, kwa sababu inahesabika damu ya ugonjwa. Na damu ya ugonjwa hiyo inakuwa ina hali mbili, ima inakuwa ni shetani ndio ambaye anosababisha vile, anatakana afanywe tiba, au inawezekana ikawa ni irqi, mshipa, tumefahamu, ndio ambao kwamba uliosababisha kuwa katika mazingira yale, pia atafanywa tiba ambazo zinaendana na ile jambo. Wanifas, na vile vile jambo jingine ambalo linamfanya mtu akoge ni nifasi. Mwanamke akimaliza nifasi yake anatakana afanye nini? Akoge. Zamani katika baadhi ya vijiji haya watu mashekhe wamekuja wakayapiga vita, yashatoweka tweka. Zamani ilikuwa mwanamke akimaliza hedhi anapelekwa kwa shekhe, shekhe ndo anamkogesha, anapelekwa na ukanga mmoja tu, anafungwa, kisha shekhe tena anamwagia maji. Simefahamu hapo? Watu wameyapiga vita, wameyazungumza hayo nao akakemea, yametoweka kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini kuna baadhi ya vijiji bado yapo, bali kuna baadhi ya mikoa kuna mabalaa zaidi, kwamba mwanamke mwari akitaka kuolewa kwanza asiolewe mpaka akapelekwe kwa shekhe wa kiambo hicho atue baraka. Kutoa baraka mnafahamu manake yule shekhe wa kiambo hicho alale naye yule kwa muda siku 3 au siku 2, wenyewe ndo wanasema kwamba anamtia baraka. Kisha tena yeye wale wazee wakija kumfuata mtoto wa binti wa kike, ndio shekhe anatoa ruhusa, basi aolewe. Simefahamu tayari kwamba shamtia baraka. Sasa ni mambo ya uhuni, Uislamu umeyakataza, umeyagombeza, na anatakana apigwe vita. Bali mwanamke anatakana afahamu yeye mwenyewe masala anafungamana na ada zake za hedhi, vile vile na masala anafungamana na nifasi, aweze kuyasimamia, akoge mwenyewe. Tumefahamu? Asipelekwe sehemu, kwa sababu kitendo cha kupelekwa sehemu ina maana kwamba aibu yake kwamba inakwenda kuonekana. Wal wilada, na vile vile kuzaa. Na kwa nini akaambatanisha nifasi na wilada? Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake inawezekana akazaa na wala damu ya hedhi isionekane kabisa. Sijui umefahamu? Kwa sababu nifasi inapatikana kwa mtu kufanya nini? Kuzaa. Lakini mwingine inawezekana akazaa na wala sipate nifasi. Sijui umefahamu? Hayo yapo. Sasa baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba huyu aliozaa bila nifasi atafanya nini? Atakisia siku za watu wanaokaa wanawake siku 40. Wako baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo. Lakini wengine wanasema kwamba hapana, ikiwa kwamba damu ya nifasi haijapatikana na hakuna madhara yote yanayopatikana, huyu anahesabika kwamba hana nifasi, ajitoharishe, akoge josho la kuzaa, akisha fanye nini? Aswali, afanye ibada, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachomzuia yeye asifanye nini? Asiswali. Na hiyo ndio kauli ambayo ni nguvu, kwa maana mtu huyo maana yake ikiwa amezaa kisha hakuna damu ya nifasi, huyo atakana afanye ibada. Walmautu, na mauti, yani mtu akifa lazima aoshwe katika haki zake mayit, basi lazima vile vile afanye nini? Aoshwe. Na masala kuosha maiti kila mwanamume anatakana yajue, lakini vile vile kila mwanamke anatakana afanye nini? Ayafahamu. Sijui umefahamu? Sababu inawezekana wewe ukaonekana mtu wa dini dini, ukajaitwa mzee fulani au shehe fulani, tunakuona unakosha maiti. Sasa tunakuona unakwenda msikitini sana na kurudi, leo hapa tumefiliwa, subiri kwanza niende kule nikamtafute mahali fulani. Lazima uyajue haya masala, kwa sababu ni masala ambayo yanafungamana na dini na wewe ni Muislamu. Kwa hiyo jambo la kuosha maiti tutakuja kufahamishana kivitendo, lakini kwamba muhimu sana ulijue. Baada hapo Kuna furudhul ghusli, faradhi za kukoga au faradhi za josho. Ndio anasema faslu fi furudhul ghusli, faslu ambayo inazungumzia faradhi za nini? Za kukoga. Furudhul ghusli ithnan, faradhi za kukoga ni mbili. Kwanza an-niyya, kwanza ipatikane nia. Nia ndio tumesema nini? Kusudio. Ipatikane kusudio ambalo kwamba wewe unakusudia kwamba sasa unakoga. Lakini ya pili, wa ta'mimul badani bilma'i, kufanya nini? Kujieneza maji katika kiwiliwili. Yaani ukijieneza kiwiliwili chote inakuwa ishafanya nini? Ishatosha kukoga. Lakini kama josho la janaba inatakikana kwanza uisafishe sehemu yako ya siri. Sisi tumefahamu? Ukishakuisafisha sehemu yako ya siri, unaosha mikono yako. Ukishakuosha mikono yako, unatia udhu, kama ule udhu wa swala, unatia udhu. Ukishakutia udhu wa swala, kisha unajimwagia maji matatu upande wa kulia, matatu upande wa kushoto, na matatu upande wa nini, wa katikati wa kichwa. Kwa maana hakikisha hayo majosho hayo matatu matatu hayo yanakuenea mwili mzima. Lakini siku na sabuni hapo, sasa nataka nijitie na sabuni, sijui umefahamu? Sasa wakati unataka kujitia sabuni, utajimwagia hapa moja, unahesabu mwenyewe ndani ya moyo wako kwamba hili moja nilimwagia hapa, hapa moja, hapa moja. Maji yatakuwa yameenea. Unachukua sabuni unajikosha vizuri na nini vizuri, akisha unarudi tena moja moja moja. Hapa itakuwa mangapi? Mawili. Na hapa itakuwa mawili, na hapa itakuwa mawili. Simefahamu? Unaona kwamba mimi sabuni sihitajiki tena, au nijitie tena sabuni, najitia tena sabuni, kama mwenyewe unaangalia, kwa sababu jambo la kukoga wewe kiwiliwili chako ni wewe ndio unajiangalia kwamba kweli nimetakasika, na jambo la kuosha maiti ni wale wanaosimamia maiti. Je, huyu maiti ametakasika? Kwa maana amesafika? Sijui umefahamu? Wao ndio ambao wanakuwa wasimamizi wa jambo hili. Kwa hiyo patakoshwa, utajimwagia hapo, utarejea tena moja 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 matatu. Ukimaliza hapo, kisha unaosha miguu, ushamaliza kuoga janaba. Ushamaliza kuoga nini? Janaba. Kwa mwanamke akikoga hedhi au nifasi, atachukua pamba, atatia miski, na kuna miski yake maalum. Kuna miski inaitwa miski tohara, nimesahau kuja nayo. Mara nyingi napenda nije nayo kwa sababu watu wanaambua akitia miski wanadhania watu kwamba ni ile miski ambayo tunajipaka sisi. Miski ile inawasha tena inaunguza. Sijui umefahamu? Na inafanya nini? Na inaweza ikaenda kuchubua sehemu za siri. Sasa usije ukampa mke wako baadaye tena akakunyima haki ya tendo la ndoa. Hizi miski sasa mtu anaanza kuzilani miski. Kumbe miski iliyompa sio. Kuna miski inaitwa miski tohara. Sijui umefahamu? Wewe nenda katika maduka mwambie nataka miski tohara. Naam. Kwa hiyo miski tohara ile ndo ambayo mwanamke anafanya nini? Anajitoharishia, ambayo wanawake wengi wao wanaifahamu hiyo miski tohara. Na kama haifahamu, wewe unatakana kwamba uwatafutie, kama mtu mke wake amtafutie miski tohara, ndo ambayo kufanya nini, ya kujitoharishia, na ina faida nyingi sana. Akijitoharishia mwanamke sehemu ile, manake inafanya ile sehemu kuwa imara zaidi. Kwa hiyo usizembee mwanamke kumtafutia mke wako miski tohara, kwa sababu itafanya ile sehemu kuwa imara zaidi. Utaona kama kwamba mke wako ndo kwanza unamuoa leo, ikiwa manake anajua namna kujitoharishia. Sijui umefahamu? Yani hiyo miski tohara. Kwa hiyo usizembee hiyo miski tohara, ni vyema kwamba kwenda kufanya nini, kwenda kuitafuta, kumtafutia mke wako miski inajulikana kwa jina la miski tohara.